Moja ya tukio ambalo limeumiza kichwa na kubaki fumbo kubwa kwa kitengo maalumu cha upelelezi nchini Marekani, nazungumzia FBI. Ni tukio ambalo hadi leo limebaki likiumiza vichwa vya watu wengi nchini Marekani pamoja na kitengo hicho cha upelelezi alimaarufu kama FBI. Ni tukio ambalo linahusisha mauaji ya binti mdogo aliyekuwa na umri wa miaka 6 aliyezima ndoto zake kwa kuuawa kikatili sana, na mpaka hivi sasa tunapozungumza na wewe ama ninapokuletea video hii, bado uchunguzi unaendelea na jibu bado halijapatikana. Ni nani aliyejitoa mwanga na mwenye roho ya kikatili kiasi hichi na kuchukua maisha ya binti mdogo kiasi hichi pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi? Hakika stori hii ama kisa hichi kitakuhuzunisha na ni kisa ambacho kitakufanya ubaki na maswali yasiyo na majibu. Hivi ni nini na sababu iko wapi iliyopelekea mpaka kuchukua uhai wa binti mdogo kiasi hichi? Mbaya zaidi ni binti asiye na hatia yoyote na ni binti mwenye ndoto nyingi kwenye maisha yake, ila bila sababu zozote za msingi binti huyu aliuawa kikatili sana. Lakini kwa nini kikundi cha upelelezi nchini Marekani FBI kilishindwa kupata jibu kamili ama kujua ni nani aliyeshiriki ama kikundi kipi kiliohusika na mauaji ya binti mdogo kiasi hichi? Na yawezekana hili ni moja kati ya tukio ambalo limeipa aibu kubwa sana Marekani kwenye historia ya matukio kama haya, kwa sababu wao ni moja kati ya taifa linaloamini kifo cha mtoto mdogo ni kifo cha aibu sana. Na kwa nini mtoto mdogo afe bila sababu yoyote ya msingi? Basi unataka kujua binti huyu ni nani aliyeuawa kikatili pasipokuwa na sababu zozote, na hadi leo wauaji wa binti huyu wala hawajatambulika wala kufahamika au kushukiwa mtu yoyote ambaye angeweza kujibia chochote kuhusiana na mauaji ya binti huyu. Basi ungana nami ili uweze kujua nini sababu na ni nini ni kisa cha mauaji ya binti huyu, na binti huyu ni nani na ni nini kilitokea mpaka akapoteza maisha kwa kuuawa binti mdogo mwenye umri wa miaka 6. Binti huyu anaitwa JonBenét Patricia Ramsey, aliyezaliwa mwaka 1990, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 huko Atlanta. Ni binti ambaye ametokea kwenye familia ya kitajiri sana. Waswahili tunaweza tukasema binti huyu ametokea kwenye familia ya mboga saba inayomhusisha baba yake anayekwenda kwa jina la JonBenét na mama yake anayeitwa Patricia. Na binti huyu Ramsey ni mtoto wa pili kutoka kwenye familia hii. Mtoto wa kwanza ni kaka yake ambaye anaitwa Buke, na familia hii imebarikiwa kuwa na watoto wawili tu. Mama yake wa Ramsey ambaye ni Patricia, kipindi cha ujana wake alikuwa ni mwanamke ambaye anajihusisha na masuala mazima ya urembo. Hivyo mwaka 1977 aliweza kufanikiwa kulikuwa taji la umisi West Virginia, na hii ilimfanya mama huyu afahamike kwa urembo aliyokuwa nayo. Hivyo akaona ni vema sifa yake ya urembo ama kipaji chake cha urembo amlisishe binti yake Ramsey. Na mama huyu alianza kumfundisha binti yake mashindano ya urembo kabla hata hajatimiza umri wa miaka 5. Na unaambiwa kwamba binti huyu Ramsey alishawahi kushiriki mashindano mbalimbali ya watoto warembo nchini Marekani, na kwa bahati nzuri binti huyu alifanikiwa kunyakua baadhi ya mataji mbalimbali ya urembo nchini Marekani. Miaka ya 90, binti huyu alikuwa ni mmoja kati ya wabinti ambao wanazungumziwa sana na ni maarufu kweli kweli kutokana tu na kipaji alichonacho, na hiyo ikampa umaarufu kila kona. Binti huyu alizungumziwa sana.
Alipofikisha umri wa miaka 6, hii ilikuwa mwaka 1996, historia na hadithi ya binti huyu ilibadilika na ndio imekuwa hivi ambavyo leo kwenye video hii nakuletea. Krismasi ya mwaka 1996 ni Krismasi ambayo haitokuja kusahaulika nchini Marekani, kwa sababu hii ndo siku ambayo tukio la mauaji ya binti huyu lilitokea, na ni tukio ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi nchini Marekani, hususan kitengo maalumu cha upelelezi alimaarufu kama FBI. Binti Ramsey tarehe 25 baada ya kuisherehekea Krismasi yake ya mwaka 1996 alichoka sana, hivyo akaenda kupumzika chumbani kwake. Lakini hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa binti huyu. Tarehe 26 ya mwezi wa 12, mama yake alipoamka kwa uchovu huku akijiandaa kuzipokea zile zawadi za Boxing Day, kwa bahati mbaya alikutana na ujumbe aliyouona chini ya ngazi anapotoka chumbani kwake, ujumbe uliokuwa wa kuogopesha sana. Ni ujumbe ambao ulimshangaza, hivyo uvumilivu wa Patricia ambaye mama yake wa Ramsey ulimshinda baada ya kusoma na kumwamsha mumewe ambaye ni John, kumwambia kwamba habari nilizoziona kwenye ujumbe huu ni habari za kuogopesha na za kutatanisha. Habari zilisema kwamba binti yenu Ramsey tumemteka, hivyo tunahitaji kiasi cha fedha ambacho ni 100,118 za Kimarekani. Hivyo mkishindwa kutuletea fedha hizo, basi maisha ya binti yenu yako hatarini. Hii ni taarifa ambayo ilimshangaza ama iliwashangaza sana wazazi wa Ramsey. Ni nini na sababu ni ipi iliyosababisha binti yao aweze kutekwa, na watekaji hawa wana nia gani, na kwa nini wanataka pesa kubwa kiasi hichi ili waweze kuyanusuru maisha ya binti yao? Lakini wakati wazazi wanaumiza kichwa na kufanya jitihada ni namna gani waweze kumkomboa binti yao kwa kulipa kiasi cha fedha kiasi hicho, habari zilibadilika, taarifa zikawa zingine, taarifa zikawa tofauti. Zilikuja taarifa mpya kwamba kuna mwili umeokotwa. Maskini ya Mungu, huwezi kuamini, mwili wa binti Ramsey uliokotwa, mwili wake umefanywa vibaya, ikiwa kichwani mwake kuna jeraha la kugongwa na kitu kizito. Lakini jambo lingine la kuhuzunisha kuhusiana na binti huyu ni kwamba kabla ya kukutwa umauti alikuwa ameumizwa vibaya sehemu zake za siri. Tunaweza tukatumia lugha nyingine ama kauli nyingine, binti Ramsey kabla ya kifo chake watekaji hawa walifanikiwa kumbaka. Hakika stori hii inahuzunisha. Stori hii inaweza ikakufanya utokwe na machozi, kwa sababu ni binti mdogo aliyeuawa, na kabla ya kuuawa ni binti aliyonyanyaswa kingono, ni binti aliyobakwa, na sababu ya kutekwa, kubakwa, kuuawa kwa binti huyu hadi leo ni fumbo kubwa nchini Marekani. Ni tukio ambalo kila mtu hakuliamini, ni tukio ambalo kila mmoja lilimshangaza na liliwashtua watu wengi nchini Marekani kwamba yule binti mrembo aliyeshiriki mashindano mbalimbali ya urembo ameuawa na sababu za kifo chake hazieleweki. FBI wakaingia kazini kutaka kujua nini sababu ama ni kipi kimepelekea kuuawa kwa binti Ramsey aliyekuwa ni gumzo nchini Marekani kwa uzuri wake, urembo wake, kujitoa kwake, ndoto yake ya kuwa Miss Dunia zilizima alipokuwa na umri wa miaka 6.
Ishu ya uchunguzi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kitengo cha upelelezi FBI kilikuwa hakijui kianzie wapi, kiishie wapi, kutaka kujua sababu za kifo ama ni nani ambaye wanaweza hata wakamshukia kuhusiana na kifo cha binti huyu Ramsey, kwa sababu hakuna ishara yoyote ama dalili zozote zinazomuhisi mtu fulani wa karibu ama wa mbali. Lakini baadaye, baada ya miaka 4 kupita, watu na vyombo vya habari vilianza kuwashukia ama kuwalaumu wazazi wa Ramsey. Yawezekana wao ni moja kati ya watu waliohusika kwenye mauaji ya binti yao. Hivi inawezekanaje na ni kwa nini? Hadi leo kikundi maarufu cha upelelezi nchini Marekani na kinafahamika na sifa zake duniani kote kwamba wao wamebobea na ni mahiri sana kwenye matukio ya kufanyia upelelezi. Je, iweje tukio hili la binti huyu lishindikane? Hivyo watu wakaanza kuamini ama kuhisi yawezekana wazazi ni moja kati ya watu ambao wamehusika na kifo cha binti yao. Mambo yalibadilika, mambo yakawa magumu. Hivi ni kwa nini imeshindikana kupata jibu ama kujua ukweli wa sababu ya kifo cha binti huyu? Hivyo wazazi waliingia kwenye kashfa kubwa sana ambayo hadi leo kuna baadhi ya watu wanaamini yawezekana Johnny na Patricia ni moja kati ya watu wanaohusika ama wanafahamu ni nani aliyehusika na mauaji ya binti yao. Lakini ilipofika mwaka 2016, kaka yake Ramsey ambaye anafahamika kwa jina la Buke aliibuka kwenye vyombo vya habari na kuibua hisia za watu wengi kwa sababu kimya chake cha miaka 20 hakuweza kusema lolote kuhusiana na mauaji ya dada yake. Ila jambo la ajabu, alivyoibuka kwenye vyombo vya habari alisema kwamba anasikitishwa sana na watu walioshiriki mauaji ya dada yake, ila haungani na watu ambao wanasema wazazi ndio waliohusika kwenye kifo cha mtoto wao, lakini bado ana uchungu sana. Hivyo aliendelea kuilaumu FBI kwa nini wameshindwa kupata majibu ya yupi na ni nani aliyehusika kwenye mauaji ya mdogo wake ambaye ni dada yake. Mpaka hivi leo ama mpaka hivi sasa unapoitazama video hii, hili ndilo tukio pekee lililobaki historia kwenye kazi za uchunguzi juu ya kitengo cha FBI, kwamba nao walikiri wazi kwamba wameshindwa ama wameshindwa kujua ukweli ni nani aliyehusika na mauaji ya binti mdogo mwenye umri wa miaka 6 tu alizima ndoto zake. Hivyo hii ni simulizi ambayo ikisikika nchini Marekani ni simulizi inayoumiza vichwa na kurudisha machungu ya watu wengi sana, kwa sababu ni jambo la ajabu sana kwenye mataifa ya wenzetu mtoto mdogo kupoteza maisha kwa jambo lolote lile. Hiyo ni aibu kubwa, na hivyo Marekani ni moja kati ya taifa ambalo limekubali kuibeba aibu inayomuhusisha binti huyu, kwamba hata wao wamekiri wazi wameshindwa kupata ukweli wa sababu ama nini kisa au ni wakina nani walioshiriki mauaji ya binti huyu. Hakika simulizi hizi ni simulizi ambazo hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukazipata, ila ninachokuomba na ninachokusisitiza, usisahau ndugu yangu kusubscribe hapo chini. Lakini kama una idea ama kama unataka tukuletee historia ya jambo lolote kama huku nyuma ulivyoona, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini.